Ndugu zangu wapendwa, tumsifu Yesu Kristo. Basi ninayo furaha kubwa kabisa kualika leo katika tafakari yetu hii ya neno la Mungu. Ninakumbuka kuna habari nilishawahi kuisikia ya tembo na mbwa ambao wote kwa pamoja walipata mimba at the same time. Na baada ya miezi 3 yule mbwa alizaa watoto sita, wale puppies sita. Miezi 6 baadaye yule mbwa alipata mimba tena. Na miezi 3 baadaye yule mbwa akazaa watoto wengine sita tena. Kwa hiyo akawa tayari ameshafikisha watoto 12. Then miezi 18 baadaye yule mbwa aliamua kwenda kwa tembo, maana alishangaa yeye ameshazaa mara mbili na tembo bado hajazaa, na anakumbuka walipata mimba wakati mmoja. Kwa hiyo yule mbwa akamuuliza tembo, akamwambia, hivi ni kweli una uhakika kwamba una mimba? Kwani hatukupata mimba miezi 18 iliyopita? Mbona mimi nimeshazaa mara mbili na wewe bado? Na hata wale mbwa ambao nimeshawazaa, wale puppies ambao nimeshawazaa, wengine wameshaanza kukua, wameshaanza kuwa mbwa wakubwa, lakini wewe mwenzangu bado unasema una mimba tu. Nini kinaendelea ndani yako? Unajua, tembo akamjibu akamwambia, bwana sikiliza, kumbuka mimi nilichokibeba sio puppies, sijabeba mbwa. Nilichokibeba nimebeba tembo. Mimi huwa ninazaa mara moja tu ndani ya miaka 2. Na wakati ule ninazaa, ule mtoto wangu anaposhuka, anapokanyaga ardhi, hata ardhi huwa ina feel kwamba kuna kitu kimekanyaga, kuna kitu kimeingia duniani. Mtoto wangu anapokuwa anavuka barabara, kwa mfano, tembo anamwambia mbwa, mtoto wangu anapokuwa anavuka barabara, wanadamu huwa wanasimama, wanamwadmire, wanamtazama anavyovuka barabara, anavyotembea. Tembo akamwambia mbwa, bwana, nilichokibeba mimi huwa kinavuta attention ya watu. Nilichokibeba ni kitu kikubwa. What I carry is mighty and great. Ni kitu cha pekee, na kwa sababu hiyo hata prosesi yake pia ni ya pekee sana, ni ya pekee sana. Ndugu zangu wapendwa, leo tunasherehekea sikukuu ya Noeli, sherehe ya Noeli. Kwanza niwatakie heri ya Christmas. Leo tunasherehekea kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tunachokisherehekea leo ni kile kitu ambacho Yohane, mwinjili Yohane alizungumza akasema, neno akatwaa mwili naye akakaa kwetu. Hicho ndicho tunachokisherehekea leo. Sasa ni muhimu sana kukumbuka kwamba mpango wa hiki tunachokisherehekea leo ulianza tangu kwenye bustani ya Eden. Kitabu cha Mwanzo kinatuambia vizuri sana kwamba baada ya anguko la Adam na Eva, baada tu ya dhambi kuingia ulimwenguni, Mungu alianza mpango mzima wa wokovu wetu. Alianza mpango mzima wa wokovu wetu. Mimi binafsi, ndugu zangu, ninapotafakari juu ya fumbo hili la umwilisho, fumbo hili la kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo, ninapotafakari fumbo hili la Mungu kuchukua hali yetu ya ubinadamu, namna ilivyokuwa, huwa ninaguswa sana na mwinjili Luka, ile sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7. Luka anaposema kwamba walipokuwa Bethlehemu, wakati wa Maria kujifungua ulipofika, naye akazaa mtoto wa kiume, kifungua mimba, akamfunika nguo za kitoto, akamlaza horini, kwenye hori la kulishia ng'ombe, kwa sababu hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni. Can you imagine? Hapakuwa na nafasi katika nyumba ya wageni. Ninatamani ujumbe huu ujikite kwenye maneno hayo kwamba walikosa nafasi katika nyumba ya wageni. Ndugu zangu wapendwa, ni wazi kabisa wakati Yesu anazaliwa, Maria na Yosefu walikuwa mwishoni kabisa mwa safari yao. Na bila shaka ninaamini Maria aliona dalili zote za kujifungua. Na kwa hiyo Walianza kwa haraka kutafuta nyumba ya wageni ili waweze kwenda ajifungulie mtoto wake huko, ili mtoto apate sehemu nzuri ya kukaa, sehemu safi, apate sehemu nzuri ya kumlaza mtoto wake. Lakini maandiko yanatuambia kwamba hawakupata nafasi kwenye hiyo nyumba ya wageni, maana ilikuwa tayari imejaa, ilikuwa tayari imejaa. Maana yake ni kwamba tayari kuna watu walikuwa wameshapangisha, tayari wamepanga kwenye hiyo nyumba, na vyumba vyote vimejaa, nyumba nzima imejaa. Ndivyo mwinjili Luka anavyotueleza. Unajua, leo tunavyosoma habari hii ni rahisi sana tukajikuta tunashangaa na kujiuliza, hivi iliwezekanaje huyu aliyekuwa anatunza hii nyumba ya wageni, huyu mhudumu wa hii nyumba ya wageni, kuwanyima nafasi au kukosa nafasi ya Maria na Yosefu kwa ajili ya Yesu kuzaliwa? Unaweza kujiuliza maswali haya kwa sababu tungetarajia aelewe uzito wa hicho kinachozaliwa. Tungetarajia ampe huyu mama mjamzito kipaumbele. Tungetarajia hivyo. Inawezekanaje kwamba anamuona kabisa huyu mama mjamzito anahitaji msaada wa haraka, halafu anamnyima nafasi kwa sababu tu kumejaa. Sasa inawezekana kabisa kwamba sababu za huyu mhudumu wa nyumba ya wageni hii kukosa nafasi kwa ajili ya Yesu, inawezekana ni sababu hizo hizo zinazotufanya na sisi pia tukose nafasi kwa ajili ya Yesu, kwamba tayari kumejaa ndani yetu na hakuna nafasi kabisa kwa ajili ya Yesu. Sasa swali ambalo ninalotaka tujiulize tunaposherehekea sikukuu hii ya Noeli ni hili: Je, hivi ningekuwa ni mimi ndio yule mhudumu, au Yesu angekuwa anakuja kuzaliwa kwangu, hivi angepata nafasi kweli? Angepata nafasi? Je, ningempa Yesu nafasi? Hivi Yesu anapokuja kwangu, hivi ninampa nafasi? Anapokuja kwenye moyo wangu, hivi anapata nafasi au anaambiwa kumejaa tayari? Hivi anapokuja kwenye maisha yangu, Yesu anapokuja kwenye maisha yangu, hivi je, ninampa nafasi au namwambia Bwana, nafasi imeshajaa? Hivi Yesu anapokuja kwenye familia yako, anapokuja kwenye ndoa yako, anapokuja kwenye kazi yako, anapokuja kwenye huduma yako, anapokuja kwenye shirika lako, hivi Yesu anapata nafasi au ndio anakuta kumejaa tayari? Sasa ziko changamoto kubwa mbili ambazo zinatukabili sisi leo hii. Ziko changamoto kubwa mbili. Ya kwanza ni kuto kumtambua Yesu. Unajua, Yesu anakuja na kujidhihirisha kwenye maisha yetu kila wakati, katika fursa mbalimbali na katika namna ambazo hata tusizozitarajia. Anaweza kuja kwetu kupitia watu wengine, hasa wale tusiowatarajia. Anaweza kuja kwetu, unajua, kupitia hata maneno ya watu wanayotuambia. Yesu anaweza kuja kwetu hata katika matatizo ambayo anayaruhusu kwenye maisha yetu ili tuweze kukua. Unajua, Yesu anaweza kuja kwetu hata kupitia maskini anayehitaji msaada. Anaweza kuja kwetu Yesu kupitia huyo anayehitaji msaada wa fedha, labda za matibabu, labda fedha za ada ya shule, au labda za kodi ya nyumba. Anaweza kuja kwako katika nafasi hata ya huyo adui yako ambaye anahitaji msamaha, anahitaji mpatane. Yesu anaweza kuja kwako kwa namna hiyo. Kumbuka ndugu zangu, kumbuka mwinjili Mathayo, kwenye Injili ile ya Mathayo, ile sura ya 25 mstari wa 41 mpaka 45. Kumbuka Yesu anaposema kwamba atakapowafukuza wale walio mkono wake wa kushoto na kuambia, ondokeni kwangu ninyi mliolaaniwa, mwende kwenye moto wa milele aliowekewa tayari Ibilisi na malaika zake. Kwa sababu gani? Kwa sababu nilipokuwa na njaa hamkunipa chakula, nilipokuwa na njaa na kiu hamkuninywesha, Nilipokuwa mgeni hamkunikaribisha. Nilipokuwa uchi hamkunivika Bwana. Hata nilipokuwa mgonjwa, nilipokuwa kifungoni, hamkuja kunitazama. Alafu Mathayo anatuambia wale watu watamuuliza, Bwana, ni lini tulipokuona una njaa au una kiu au uko mgeni au uko uchi au mgonjwa au kifungoni tusikuhudumie? Na yeye atawajibu na kuambia, amin nawaambia, kadiri msivyomtendea mmojawapo wa hawa walio wadogo, hamkunitendea mimi. Hamkunitendea mimi. Kwa kifupi, ndugu zangu, ni kwamba Yesu anakuja mara nyingi sana, na huenda hatumpi nafasi, hatumpi nafasi kwa sababu huenda hatujaweza kumtambua. Sasa huenda kabisa, mimi ninaamini huenda yule mtumishi wa hiyo nyumba ya wageni huenda angetambua kuwa anayezaliwa ni Mwokozi wa ulimwengu, angetambua alichokibeba Bikira Maria, mimi nina uhakika angefanya juu chini apate nafasi. Nina uhakika hata angempa chumba chake, angempa rumu yake yeye, angetafuta nafasi kwa gharama yoyote ile. Ila kwa bahati mbaya hakutambua wala hakumtambua. Kwa hiyo hiyo ni changamoto moja. Changamoto ya pili ambayo tunakumbana nayo ni kwamba tunajaza maisha yetu na vitu vingi sana, ambapo hata tunamnyima Yesu nafasi. Yesu anakosa nafasi. Sasa huko Bethlehemu huko, tatizo la Yesu kukosa nafasi lilisababishwa na nyumba ya wageni kujaa. Ndugu zangu, hii nyumba ya wageni leo inaweza kuwa ni moyo wetu, ni mioyo yetu, ni moyo wako, ni moyo wangu. Hii nyumba ya wageni. Kwa hiyo swali la kujiuliza ni hili: je, moyo wangu una nafasi ya kutosha kwa ajili ya Mwokozi? Au moyo wangu nimeshaujaza mambo mbalimbali, nimeshajaza watu mbalimbali, nimeshajaza vitu mbalimbali? Nijiulize swali, ni nini kilichoujaza moyo wangu kiasi cha kwamba hata Mungu hana nafasi tena kwangu? Kumbuka ndugu zangu kwamba uliumbwa ili Mungu aishi ndani yako na sio kitu kingine kiishi ndani yako. Kwa hiyo mara nyingi sana tunaelekeza mioyo yetu kwenye mambo mengine na hata tunakosa kabisa nafasi kwa ajili ya Yesu. Sasa mwandishi wa kitabu cha Kumbukumbu la Torati, na hii ninaipenda sana, ile sura ya 8 mstari wa 12 mpaka wa 14, anatuambia kwamba angalia, anatupa angalisho, angalia utakapokuwa umekula na kushiba, angalia utakapokuwa umejenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake, angalia makundi yako ya ng'ombe na kondoo yatakapoongezeka, na fedha yako na dhahabu zako zitakapoongezeka, na kila kitu ulichonacho kitakapoongezeka, basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Anasema angalia, usimsahau Bwana Mungu wako. Manake unapobarikiwa usimsahau Bwana. Unajua adui wa kwanza anayekufanya ukose nafasi kwa ajili ya Yesu sio mambo mabaya tu, bali ni mambo mazuri pia. Hata baraka inaweza kukufanya ukakosa nafasi kwa sababu ya Yesu. Maana yake mambo mazuri yanaweza kukufanya au yakajaza nafsi yako na maisha yako ukakosa room kwa ajili ya Yesu. Kuna msemo wa Kiingereza huwa ninaupenda sana kwamba if Satan can't make you bad, he will make you busy. Kama shetani hawezi kukufanya uwe mbaya, uwe mtu mbaya, basi atakufanya uwe busy sana ili ukose nafasi kwa ajili ya Yesu. Unajua shetani hajali kinachokuvuruga as long as kinakutoa kwa Yesu, kinakutoa kwa Mungu. Unajua mara nyingi sana huwa hatufikirii kumpa Mungu nafasi, kumpa Mungu room kwenye maisha yetu. Wakati mwingine tunafikiri kwamba tunajitosheleza, tunafikiri kwamba ninaweza kufanya mwenyewe, eh? Ninaona kwamba ninaweza peke yangu, sihitaji msaada wa mtu. Labda ninaona nina elimu ya kutosha, ninaona nina biashara nzuri, ninaona nina akiba kubwa. Mwandishi mmoja aliwahi kusema, You may be living a good life, but good life is not enough. You need a better life. Akimaanisha kuwa unaweza kuwa unaishi maisha mazuri sana, lakini maisha mazuri hayatoshi. Unahitaji maisha bora. Maisha bora ni yale yenye purpose, ni yale yenye kusudi, ni yale yenye lengo. Hayo ndio maisha bora. Sasa tusipompa Yesu nafasi mioyoni mwetu, tunaweza tukawa tunapoteza kusudi la maisha yetu. Yule mhudumu wa nyumba ya wageni alipaswa kumpa Yesu nafasi kwa gharama yoyote ile, lakini hakufanya hivyo. Ndugu zangu, tusifanye kosa hilo la kumnyima Yesu nafasi kwenye maisha yetu. Nawatakia heri ya Christmas na Mungu Mwenyezi aendelee kuwabariki na kuwatunza. Kama ni mara yako ya kwanza hujawahi kusubscribe kwenye channel hii ya AMKA ULE, ninakualika ufanye hivyo kwa kubonyeza hilo neno subscribe na hiyo alama ya kengele, ili kila ninapotuma mafundisho haya uweze kupata notification kwenye simu yako na uweze kupata mafundisho haya. Lakini pia ninakuomba kama unaweza kuyatuma, kuyasambaza kwa watu mbalimbali, ili watu wapate ujumbe huu wa Noeli na kumpa Yesu nafasi kwenye maisha yao. Yesu awatunze.